I'm sure most of us were watching the television. We were so embarrassed.
Najua wengi wetu walikuwa wanatazama runinga na tuliaibika sana.
Extremely embarrassed.
Tuliaibika sana.
I wish every senator, every member of parliament can watch today's message
Laiti kila seneta, kila mbunge angeweza kutazama ujumbe wa siku ya leo kuhusu misingi.
about the foundation. Because all the way till now, I have always been thinking that this government is a government of God.
Kwa maana wakati huu wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu.
Because it's the one we voted for.
Kwa maana ndio tulioichagua.
To our embarrassment,
Lakini kwa aibu yetu
it's a government of fight.
ni serikali ya vita.
I was so concerned.
Nilikuwa na hisia sana.
And I know the politicians in this house, you get disappointed with me today.
Na najua wanasiasa katika nyumba hii mtaweza kusikia vibaya.
Instead of us majoring on the things that concern us, the economy of the nation, how we can build ourselves, how we can do this, how we can better have better health systems.
Badala yetu sisi kuhusika na mambo ya maana kama kujenga uchumi wetu.
Yani, you arm yourselves without not giving us a notice.
Yani mnajivaa silaha hata bila kutupatia notisi.
We are also going to arm ourselves.
Hata nasi tutachukua silaha.
Fellow Kenyans, welcome back and thank you very much for your greatest support. Let me say this, that we've always had problems with our churches, and there have always been this question that what is the relationship between church and politics? And personally, what I can say is that yes, church stands a chance of giving direction or of talking about what is happening in the political space. But the problem is our politicians, they don't heed, or they don't, they want to be listened to more than listening. And it is very much dangerous when somebody wants you to listen to him or her, and he or she doesn't want to listen to you. That is a very dangerous behavior. And it reaches a point that you can't really correct that person, because if you stand at a position of correcting that person, it will be like nonsense. That is why, remember, I asked yesterday in a video that I did about Ole Sapit, that do we really have men and women of God in this country who can speak and these politicians hear them out? I guess your answer is as good as mine, that we have no one. Why do I say that we have no one? Because first of all, these church leaders accepted to be compromised. And once you've accepted to be compromised by any politician, you cannot correct that person. Compromised in which manner? This person comes to your church, you give them a pulpit, they talk. After coming down, they give you money or they dash you money. And any person that feeds you, that person has the power to control you. I repeat, anybody that feeds you has the power to control you. You can't control anybody who is feeding you. Reverend Teresia Wairimu is one of the women of God in this country who have always stood for the truth. And I think Mama Rachel Ruto is one of her spiritual daughters, according to how she says that she is her spiritual daughter. Now, tell me why Rachel Ruto is William Ruto's wife. Rachel Ruto attends Mama Teresia Wairimu's church, but Teresia Wairimu cannot correct William Ruto. If she tries to correct William Ruto, she has done something wrong. Like right now, she's an enemy now of William Ruto's family. She's an enemy of Mama Rachel Ruto. She's an enemy of William Ruto.
I'm sure most of us were watching the television. We were so embarrassed.
Najua wengi wetu walikuwa wanatazama runinga na tuliaibika sana.
Extremely embarrassed.
Tuliaibika sana.
I wish every Senator, every member of parliament can watch today's message
Laiti kila seneta, kila mbunge angeweza kutazama ujumbe wa siku ya leo kuhusu misingi.
about the foundation. Because all the way till now, I have always been thinking that this government is a government of God.
Kwa maana wakati huu wote nilikuwa nafikiria serikali hii ni serikali ya Mungu.
Because it's the one we voted for.
Kwa maana ndio tulioichagua.
To our embarrassment,
Lakini kwa aibu yetu
it's a government of fight.
ni serikali ya vita.
I was so concerned.
Nilikuwa na hisia sana.
And I know the politicians in this house, you get disappointed with me today.
Na najua wanasiasa katika nyumba hii mtaweza kusikia vibaya.
Instead of us majoring on the things that concern us, the economy of the nation, how we can build ourselves, how we can do this, how we can better have better health systems.
Badala yetu sisi kuhusika na mambo ya maana kama kujenga uchumi wetu.
Yani, you arm yourselves without not giving us a notice.
Yani mnajivaa silaha hata bila kutupatia notisi.
We are also going to arm ourselves
Hata nasi tutachukua silaha
in prayer
katika maombi,
because now we are returning. Can I say something?
Wacha niseme kitu.
Most of us ladies, we may wear makeups, but one thing we are not good at.
Wengi wetu tunaweza kuvaa vipodozi, lakini kuna kitu ambacho si
When we buy a TV, Mr. Gary knows this, when you buy a TV, a decoder, we have a problem of reading instructions.
Tunaponunua TV, tununue decoder, tunayo shida ya kusoma maelezo.
So those who are of you are married, you are ever asking your husband, how do you fix it? How do you do this?
Kwa wale ambao wameolewa, kila wakati tunauliza mabwana zetu, hii unaifanya aje?
Yet you have a manual book.
Na pia una kitabu cha maelezo.
Women, we are not very good in manual books.
Pengine hatujui kusoma vitabu vya maelezo.
My question is, the government of the day, we have heard about the foundation.
Swali langu ni hili. Serikali ya siku, tumesikia kuhusu misingi.
If the foundation of this nation and this government is God, why don't you return to the manual book?
Iwapo msingi wa taifa hili na serikali hii ni Mungu, mbona usirejee katika kitabu cha maelezo
So you can fix what you can't fix?
ili uweze kutengeneza kile ambacho huwezi kutengeneza?
As a voter, I'm embarrassed.
Kama mpiga kura ninaaibika sana.
And the next election, you must convince me.
Na katika uchaguzi ujao lazima unipatie sababu. Yes.
We are sick and tired of having noise.
Tumechoshwa na kelele.
We want performers.
Tunataka watendakazi.
We want workers.
Tunataka watendakazi.
Don't arm yourself like you are going for war.
Usivae silaha kama unaenda vitani.
Arm yourself to serve the nation of Kenya and the people who voted for you.
Vaa silaha za kufanyia kazi wa Kenya na watu waliokuchagua.
We're going to do another prayer. Come here, Minister Herbert.
Tutafanya ombi lingine.
Come on, let's arm ourselves. Somebody must go home again. People must start to go home. Home is where we want you in your village. Don't stop anywhere. We are sending most of you home. We did not vote for you to go and make noise for us. We voted for you to become performers.
Hatukuwapigia. Yes.
Oh, come on, the Church of Jesus. Make a shout. For 3 minutes, let's wage war for our nation. Begin to pray. Begin to pray for our nation. We refuse noise in the name of Jesus. Come on, somebody. The poor people are becoming poorer. The economy is getting worse from day to day. Sick people can never get treatment again. Come on, somebody. We cannot watch ourselves going down. Begin to wage war in the name of Jesus. We are returning back to the foundation. This nation was born through prayer. The government of the day, the government of President William Ruto was birthed through prayer.
Yes, in the name of Jesus. Yes, Lord. Yes.
But today we are in chaos.
Yes, in the name of Jesus.
In the name of Jesus, begin to wage war.
Yes. Yes, Lord, in the name of Jesus.
This is not what we wanted. This is not what we voted. We did not vote so we can be fighting. Come on, somebody, begin to speak. Fight corruption again. Fight corruption in the name of Jesus.
Why can't you hear? If you really, you know, a good person, I know that a good person must always hears the truth, hears and accepts correction. If you're one of the people that cannot accept correction, then you are not ready to learn.
You can't really tell me that these people, they don't see what is happening. They don't know what is going on. They don't know what is happening. You can't. But the question is, why can't you stand correction? We have a country here that is burning. Literally, our country is really burning because of the leaders that we have. But the leaders themselves, these leaders, they are like, what are you telling me? I'm the president. I'm the wife of the president. I'm the deputy president. I'm the governor. I'm the senator. You're the governor, you are the senator. But people are dying. You are the president. People are dying in your government. And you are assuming that everything is okay. Not everything is not okay. Let us just say the truth. Everything is literally not okay. That is it. Everything is not okay. As far as I'm concerned, we are doomed as a nation. That is why you hear Mama Teresia Wairimu trying to correct the mistakes that are being done in this country, and these people don't want to listen. It's like they don't want to get anything. They don't want, in fact, it's like they don't want to associate themselves with whatever Teresia is saying. We ongea, ukishaongea, you get it. Reason? Just because they are given platform with other churches to talk about politics in church. And this one is a clear call to these other pastors. I heard one of the pastors, I don't know coming from where, saying that William Ruto hawezi akatolewa kwa uongozi.
Unaona rais mko naye nyinyi anaitwa Ruto.
Ndio.
Yule rais unless Mungu mwenyewe. Mnanisikia? Rais Ruto unless Mungu mwenyewe atake kumtoa, si raia na si jeshi. Mtu mwenye wisdom huwezi mtoa kwa kifua.
Kweli.
Atakukoroga na wisdom, utakaa na yeye.
Kweli.
Mtu tolewa na kifua ni foolish. Wise people mfano marafiki.
Ndio.
Ukiangalia jinsi Ruto since awe vice president 2013 vile amekuja na uongozi wake totally different.
Kweli.
Walipofika 2017 mwezi wa pili ikielekea watatu, rais aliyekuwa mstaafu ambaye mstaafu akashikana na aliyekuwa opposition leader.
Ndio.
Walijaribu mbinu zote kupiga nani? Huyu rais aliyeko madarakani sasa ili afilisike.
Ndio.
Na walitumia mbinu zote. Lakini you can't imagine in the cabinet ya rais.
Ndio.
Because every month kunakuwa na very strong meeting ya cabinet. Chochote walikuwa wanajadili hapo, ati rais alikuwa na Ruto alikuwa anakipokea. Yani you can't imagine, na mtu anaweza sema ni watu walikuwa wanampelekea ya pamoja na watu, lakini kipindi kile cha first term Ruto alikuwa ameweza kufix cameras State House mpaka kwenye mpoti alikuwa ameweza. Wakati Uhuru analewa analala huko, ndugu ameleta watu wa mataifa wamefix cameras, na hizo kamera alihakikisha ni yeye tu analiki nazo na Itumbi. Na Itumbi hakuwa wa Ruto, Itumbi alikuwa wa Uhuru, lakini ali make sure amemnunua vizuri mpaka leo. Sasa hata wakifanya meeting, maana meeting zingine sio kama unaweza kumbuka, kuna kipindi kilifika Ruto aingizwe kwa meeting za cabinet. Huyu mtu amekula shida. Ni vile sisi tuna akili ya kusahau. Huyu mtu amepitia lola lo. Unakumbuka ikifika kipindi Matiang'i akapatiwa hata madaraka yote, hata ya kukagua kazi za serikali. Na Uhuru akasema hata mkimuona pande hiki huyo watangatanga Si amtuma. Naye ndugu ndiye alipenya zaidi na anaongea na watu vizuri. Ukitaka kumaliza adui zako, weka smile kwa mdomo. Kung'ang'ana 2021, 2022 kukawa hatari. Finally alianzia kunena mambo mengi sana. Akasema huyu kitendawili tunamalizana naye asubuhi.
Ndio.
Na tutasafirisha yeye mpaka Bondo na wheelbarrow na hatajua akifika. Mnakumbuka siku ile alikuwa anaenda kupatiwa certificate? Can you remember?
Yes.
Siku ile alikuwa anaenda kupatiwa certificate Bomas.
Ndio.
Wakati kulianzia vituko kabla afike, mama yake ndiye alitangulia. Kabla afike, mnakumbuka? Kabla afike kulikuwa hatari. Na alipofika hivi, General Ogolla, if you can know, na wale ambao wanajua historia, General Ogolla, wale walinzi walikuwa na Ruto, alijaribu kuwatoa Ruto abaki peke yake. Alitaka kupotea na Ruto. Kulikuwa kumesetiwa hatari. Naye Ruto ikawa ile gari walikuwa wanasubiri atashuka naye, akashuka na gari ndogo nyuma. Na akatembelea kwa nyasi, akaingia. Sasa General alisukia ameingia Then akaingia speed.
Ndani.
Alipoingia speed akaketi karibu. Imagine General anafaa kuwa na retired president because hayapatiana nini?
Sword.
Hayapatiana sword. Anafaa kuwa karibu na retired president yule ambaye retire, lakini alikuja Bomas. Na alipokuja alijaribu vile itazuiliwa hii certificate. Na kama unaweza kumbuka, walitoka nje kidogo na kina Elmanda. Ngapi unajua Elmanda? Anaitwa Elmanda ama anaitwa nani? Huyu senator wa
Lekina Olekina.
Eh?
Lekina Olekina.
Olekina.
Eh.
Senator wa Kajiado.
Ndio.
Kajiado ama Narok? Kajiado. Walitoka nje wakiwa nao kina Ogolla nani nani hapo nje. Walidiscuss. Na ilikuwa leteni furugu. Na if you can remember, wakati ule tu na nini walikuwa wanaenda kusoma. Akaanzia kusoma ni nino, alianzia na ule alikuwa wa mwisho. Akakuja, akakuja, akakuja na akalete wote akina Jakoya wote. Na ule alikuwa mhubiri pia akakuja. Kabla afike kwa Agwambo kulitokea furugu.
Ndio.
No, Olekina aliinua ile fimbo. I don't know whether you remember things.
Yes.
Na General Ogolla akawa amepita.
Ndio.
Ili unajua yule akipita hivi jeshi yote imepita. Walikuwa na jambo fulani wakamate, hata kama ni huyu Chebukati lady watoke naye na kila kitu. Yaani isemekane imefurugika kwa sababu wale walikuwa wamejikata kwenye ile IEBC, wale watatu.
Ndio.
Wale wanne wale walitoka nje na wakaenda kwa nyasi wakaanzia kutangaza matangazo yao.
Ndio.
Na wakasema Agwambo ameshinda. Then akabaki General, I mean, Chebukati na huyu ambaye ameretire juzi, huyu ambaye ameresign.
Chebukati
Walibaki wakiwa viongozi. Sasa alikuwa anataka apite na hawa na jeshi wapite nao ndio waende walalishe yale matangazo. So Ruto anaangalia. Haleluya.
Amen.
Ndio wale watu wa Ruto walikuja wakazuia wale, huyo anaitwa ni
Lekina.
Olekina akachukua fimbo. Kama unaweza kumbuka ilivunjika. Na hiyo fimbo ya Masai ivunjikagi. Alikonga mtu mmoja wa Ruto. Sasa naye akakinga hivi, ikawa iko nusu, ikavunjika. Ikaanguka, akabaki na kanusu. Ndio walikuja wakasukumwa. Naye Ruto alikuwa ameunda timu, wakawasukuma.
Ndio.
Sijui kama unaweza kumbuka, kuna jamaa aliongea hapo ndani akasema hata General Ogolla uko hapa. Kama unaweza kumbuka. Ikatolewa hivyo hivyo, wakaanzia vituko. Wote walishikana hiyo timu na akina Sabina Chege, watu wengi wale walikuwa wameungana hivyo. Then Chebukati akazuiliwa.
Ndio.
Kuna polisi walisimama hivi, akasoma akamaliza, akapatia Ruto, ni hivyo. So finally wakati Ruto alitoka nje, Kwa vyombo vya habari akasema, "Leave General Ogolla alone. I will know how to do." Na ule rais, huyu rais nimekuambia, huyu rais munaye. Acha watu tu wasurure. Na mimi ningeuliza taifa la Kenya, ni nafasi ya kuombea huyu rais.
Ndio.
Sababu huyu ndugu amekubalika kwa mataifa tajiri. Ndio waone Kenya hatuna shida, wakuja watusaidie huku. Tuundiwe mabarabara na mabwao. Hiyo vitu nataka sana. Mabarabara yote kila mahali.
Amen.
Kila street barabara zitengenezwe na mabwao siwekwe samaki.
Amen.
Hiyo ikawekwa kila county. Ikawa na mbwao tatu ama tano.
Amen.
Na barabara zote zikaundwa. Hata Ruto akakuja kuondoka.
Ndio.
Hiyo sina shida tena.
Amen.
Sababu tutalima na tutasafirisha mazao.
Ndio.
Alafu Mungu amtumie kutengeneza viwanja vingi vya ndege.
Yes.
Ili mazao mengi ya kujiwa na ndege za kutoka mbali karibu na sisi.
Amen.
Si mtu aseme amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na simpigi ndebe, si hakula kitu chake. Lakini mimi nawaeleza kweli.
Ndio.
Huyu huwezi mlinganisha na marais wengi wamepita mbele yake. Kuna mambo inafanyika. Ni vile ukipenda mtu unampenda tu, hata akijisusulia unampenda tu, na ukichukia mtu hata aoshwe na maziwa utamchukia tu.
Kweli.
Hivyo ndivyo ilivyo. Tuombeeni rais aliyeko.
Amen.
Tuombeeni rais wetu, Mungu ampe afya.
Amen.
Mungu ampe maisha, Mungu amlinde.
Amen.
Aongoze taifa letu.
I was really surprised that Wakenya mtatoa William Ruto si mtu ambaye mtatoa kwa uongozi kwa sababu is very much wise. So William Ruto is wise to a point that hawezi akatolewa kwa uongozi, si ndio? Can I really know what you think, fellow Kenyans, concerning this? Because personally, nafika hapo nyingine najiuliza kwamba hao watumishi wa Mungu wengine, do they really do? Let me know what you think.